Ujumbe wenyewe unasema tua mtungi. Tua mtungi. Kwa finalist. Hebu mwambie mwenzako tua mtungi. Ndio ujumbe ambao nataka utoke nao na usisahau maisha yako yote. Sasa mtungi ni nini tutajua kwa dakika chache zijazo. Mwanzo sura ya 24 wa 10 ndio unasema, kisha huyo mtumishi akatoa ngamia 10. Hebu sema ngamia 10. Wangapi wameshaona ngamia hata kwenye picha? Sifa ya ngamia kwanza inapotofautisha na wanyama wengine nini? Ana nundu. Lile nundu anasema linafanyaje? Linahifadhi maji karibia gramu. Hiyo background ya muhimu sana finalist kamata. Kisha huyo mtumishi akatoa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mikononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji, wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Wakati ambapo nini? Jioni wanawake wanaenda kufanyaje? Okay, asante. Naye akasema, "Ee Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahim, na kuomba baba yangu yajalie heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahim. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitakunywesha na ngamia zako pia, basi huyu nawe ndiye uliyemchagua mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua kuwa umemfadhili bwana wangu. Kwa hiyo tumeielewa hapo kwamba anachukua wale ngamia, anaenda anajiposition strategically, anakaa mahali anajua wanadada wanakujaga kuteka maji. Anakaa pale anasema, anamwomba Mungu, yule ambaye nitamuomba, namwambia naomba maji, akatua mtungi wake akanipa maji, huyu ndiye awe nani? Mke wa, tuko pamoja jamani, mke wa Isaka. Haya. Kwa hiyo wale wanaokuja kuteka maji hawajui kinachoendelea. Wao wana degree zao. Mtungi wanayo, wengine degree si ya mechanics, si ya nini, mtungi wanao. Kumbe kuna watu wamekaa wanatafuta kitu zaidi ya degree. Na hawa wana mtungi. Mtungi wa miaka 3, wengine wa miaka 4. Mtungi unajua unakupa kidogo heshima. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ukienda kijijini na huo mtungi, lazima utataka watu wajue kwamba una mtungi. Sababu sio wote wanao huo mtungi. Tumsifu Yesu Kristo. Wachache sana. Hebu wapigeni makofi hao ambao wanakaribia kupata mitungi yao. Kwa hiyo ule mtungi na wewe mwenyewe unajua, na utaona siku ambayo utapewa ule mtungi, utakapovalishwa ile kofia, utaona hata wewe utapiga mapicha, maselfie, na ni kwa sababu una mtungi. Na ukienda mtaani wachache sana watakuwa na mtungi kama wewe. Alafu kumbe kuna watu wamekaa wanatafuta zaidi ya mtungi. Ngoja niendelee. Ikawa kabla hajaisha kusema, tazama Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahim, naye ana mtungi begani pake. Ana nini? Ana mtungi. Yule msichana, mstari wa 16. Sasa leo hatufundishi haya mambo, lakini ngoja tunayasoma. Yule, angalia sifa za huyo msichana. Yule msichana alikuwa mzuri sana wa uso. Hebu wazuri niwaone hapa, vigelegele wazuri. So it's beautiful. Alikuwa mzuri wa uso. Hebu mwambie mwenzako wewe mzuri. Kama mwanaume mwambie wewe handsome. Wanaume hawai wazuri, wanakuwa handsome. Sifa ya kwanza alikuwa nini? Mzuri, alafu ana mtungi. Sasa sifa zingine nitaziruka.
Au nisisome? Haya. Na yule msichana alikuwa mzuri wa uso, bikira. Nasikia kiu kidogo. Naomba tufungulie mkao. Nimesikia kiu hapa. Hebu nirudie tena. Na yule msichana alikuwa mzuri wa uso, jipigeni vigelegele jamani. Bikira. Hapa naomba niseme. Sasa kwa sababu hatuko kwenye hizo mada, acha niendelee. Wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Kwa hiyo mwanadada kama kawaida akaenda, kwa sababu ameenda kuchota maji, si ndio? Ana haraka zake, akachukua maji akajaza mtungi, akapanda, anaondoka. Kumbe kuna mtu amemtegea. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako nini. Usisahau kule alisemaje? Yule nitakaye muomba maji akatoa mtungi wake akaninywesha, akanywesha na ngamia wangu, ndio awe mke wa mtoto wa Ibrahim. Sasa rafiki yangu unayemaliza graduate, unayemaliza, au ngoja niendelee. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Najaribu kujiuliza sura zenu ninavyowaona na mitungi yenu mkitoka hapa, kama mtaweza kufanya hivi, Mungu awabariki. Naomba mjipigie makofi kama mtaweza. Ile mitungi inaletaga kiburi. Kwa sura ninavyowaona hapa, wengi wangefeli. Mimi ni kunyweshe wewe. Hivi unajua chuo nimesema University of Dar es Salaam. Ha? Ya, hivi unanidharau? Hivi umeniona kwamba mimi mtu akuja? Yaani mimi nikunyweshe maji wewe. Sema mtungi. Hebu mtikise mwenzako nyewe, tikisa mwambie tua wewe mtungi wako. Ukienda na huo mtungi mtaani. Ukienda na huo mtungi wako mtaani, kuna mambo hutayafanya kwa sababu ya hiyo degree. Na ninapokuona hapa kuna wengine hata kusaidia kazi za nyumbani hutasaidia tena, ndio bye bye. Kwa sababu ya nini jamani? Mtungi. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatua mtungi wake mikononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kunywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Hebu mpigie Rebeka makofi, mpigieni. Hakuishia kumnywesha tu yule mtumishi, akaonyeshwa na ngamia. Ngamia walikuwa wangapi? 10. Kizazi cha sasa hivi sijui kama tunacho hichi, na wengi ndio wanafeli hapa. Ungeambiwa wewe ungeonekana unazaa. Kwanza hiyo juhudi ya kunywesha ngamia si mapipa mangapi, wengi wangefeli vijana sasa hivi. Vijana sasa hivi kikubwa ambacho ukiwaambia wataweza, sio nyie, naongelewa mtaani, ni kuchati na simu. Hapo hamna shida. Yaani yuko nyumbani hataweza majukumu. Yeye ni msomi, ana mtungi kichwani, lile kofia liko hapo. Kuna mambo utaweza kama utaenda na hiyo mtaani na mtungi wako, kwamba kuna kazi unasema siwezi kuzifanya, mimi ni degree holder. Huyu rafiki yangu anapiga picha hapa, mnamuona kuna watu wanakudharau, wanajua, wanadhania huyu jamaa ana degree huyo. Huyo. Tena degree ya statistics, ndio bana? Huyo. Hebu mpigie makofi. Kuna watu ambao walikuwa hawakujui, walikuwa wanajua wewe mtoto wa mtaani. Kwa sababu yeye ana nini? Ana mtungi. Kuna hapa watu kazi hawatazifanya kwa sababu ya nini? Ya mtungi.
Kuna watu hapa kushika shamba. Leo bwana nawaambia wainjilisti pale. Juzi juzi nilikuwa naenda shamba hata mwezi hujapita. Nikaanguka na pikipiki. Nilikuwa naenda shambani. Ile picha watu wangeiona. Ninayo kwenye simu, si nikuonyesha? Ninayo kwenye simu, nimetumbukia mtaroni. Naenda shambani. Vijana wana degree na mtungi hawezi kushika jembe tena. Kama hutatua huo mtungi, kuna mambo utayapata. Degree inaweza ikawa mtungi. Huyu dada akafanya haraka, akamwagia, anawanywesha punda wangapi jamani? 10 ngamia, 10 ngamia. Sema Mungu naomba utusaidie. Sema Mungu tusaidie. Mstari wa 23. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatoa pete ya dhahabu. Pete ya dhahabu na vikuku viwili kwa mkono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Mama, wasichana wameenda wengi, huyu anarudi na dhahabu. Kwa sababu ya nini? Katua mtungi. Nini katokea? Akasema, u binti wa nani? Conversation zinaanza. U binti wa nani wewe? Je, iko nafasi katika nyumba? Iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Sikia msichana alichojibu. Akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni. Pigie tena makofi dada. Huyu dada hayuko pale nyumbani ovyo ovyo, anajua kuna kitu gani. Kuna watu wataenda hapa kuosha vyombo ndio imekuwa kwa heri, kudeki ndio kwa heri, kwa sababu ana nini? Ana mtungi. Hebu mtikise mwenzako, mwambie tua huo mtungi mapema. Mwambie tua huo mtungi. Unataka mafanikio kule mtaani, usiondoke na hiyo picha ya mtungi wako wa degree. Tuko pamoja jamani? Usiondoke na hiyo. Anza. Kuna watu hapa tunaweza tusiwaone tena hata fellowship. Kuna watu hapa hata jumuiya hawataenda tena kwa sababu wana mtungi. Kuna watu nashukuru nimeona finalist waliomaliza wengine wako hapa. Sisi tumemaliza hapa 2007. Tunajitahidi, tuna fellowship yetu mtaani, lakini bado tunakuja. Usisahau mahali ambapo palikusababisha ukakutana na Mungu. Sema amen. Utakapoenda huko pamoja na mtungi wako, usisahau hii fellowship. Sema amina. Mungu awabariki sana. Nimkaribishe mke wangu naye aongee kwa dakika 5 zitamtosha, amalizie hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi hayo makofi hayatoshi kwa mtumishi wa Mungu. Tunaomba tuongeze makofi na vigelegele kabisa. Mungu ni mwema kila wakati, na hii ndio asili yake. Umefurahi? Una huzuni wenzenu wanaondoka, lakini kitambo tu kidogo watarudi tena, tutakuwa pamoja naye, si ndio? Au mtatuacha? Msituache jamani, tunawapenda. Basi kama alivyosema mtumishi wa Mungu kuhusu kutua mtungi, nilikuwa najiuliza mtungi ni nini? Mtungi ndio kama alivyosema. Kwa sasa tunaweza tukaweka ni hii degree yetu, uzuri wako unaweza ukawa mtungi, si ndio? Muona sifa za Rebeka zilikuwa ziko safi kabisa, sawa? Hiyo nayo ni mtungi. Handsome unaweza ukawa mtungi. Hata kumjua Kristo pia ni mtungi. Kuna watumishi wa Mungu, mume wangu ananichekeshaga akienda kwenye huduma, wakati wengine wanalazwa kwenye sakafu chini. Mtu ajui una madigrii mangapi yamuhusu. Ajui kwamba una nyumba tu nzuri tu ya kuishi na kitanda kizuri tu umekiacha ajui. Lakini kwa sababu ya Kristo unavua mtungi, unafanya kazi ya Mungu. Baadaye unakuja kusoma CV, mtumishi, hapana, vua mtungi, fanya kazi ya Mungu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunapoenda kwenye jamii, degree tunaziacha hapa kwenye haya majengo. Degree tunaziacha hapa. Umesoma vitu vingi, ulisoma vihesabu hesabu vya hapa na pale, vitu mnachora chora vinyoka vinini nini, mnaita nini integration? Vitu mnasoma vitu vingi, lakini baadaye unaweza hata usivitumie sana, vinakuwa sophisticated kwenye mtandao. Lakini Unapoondoka hapa, tua mtungi wako, unaenda kwenye jamii. Wengine wanaweza kutoka hapo kwa Wanyaturu, Singida au hapa hapa Dar es Salaam, si ndio? Kwa Wamasai kule tunaenda, ndugu zangu, si ndio? Tunaenda tua mtungi wako. Sasa na connect hili somo na Hesabu 13. Soma somo la Hesabu 13, nimeambiwa dakika 2. Sizishaisha jamani, kae sasa. Du. Hesabu 13, unakumbuka wa Musa anawatuma wale wazee 12 wa Israeli kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani, si ndio? Alafu wanapopeleleza wanaleta feedback. Tunakumbuka 10 wanaleta feedback positive negative, si ndio? Wawili Joshua na Caleb wanaleta feedback nzuri, positive kabisa. Sasa kitu gani nataka connect hapa na kutoa mtungi? What are you going to niongee Kiswahili sababu sio lugha yangu. Tunaenda kuwapa feedback, mrejesho gani watu tunaowaendea kwenye jamii? Tunaenda na mitungi yetu na vifua vyetu na viburi vyetu, au tunaenda kama binadamu? Tunapotoka hapa zaidi kwa hawa finalist, unapoenda utaenda kwa shangazi, si ndio? Wengine mnaenda kwa wajomba, wengine kwa kaka, kwa dada, kwa shemeji, si ndio? Kwa mshikaji. So lazima wengine wanaanza tu maisha na mshikaji. Kama ndugu yangu hapa alikuwa na kaka Ima Kiongo, alikuwa marafiki sana. Kwa hata unaweza kukaa na mshikaji wako, si ndio? Rafiki. Unaweza ukatoka hapo unaenda kwa wazazi, wengine wana wazazi, si ndio? Walezi, baba mdogo, baba kwa jamii yote. What unaenda kuwapa nini kule unapoenda? Tua mtungi wako. Nategemea finalist unapoenda. Mimi napenda kuongea maisha ya kawaida ya jamii kwa sababu hizi degree tunaziacha tu hapa. Mimi hata nikiwepo nyumbani, hata hapa, kwani hapo unaiona degree yangu? Masters yangu unaiona? Inahusu jamani? Haihusu. Hapa ni mimi na nikienda nyumbani ni mke, si ndio? Nafanya vitu vyote vya mke, si ndio baba? Tua mtungi wako. Tumsifu Yesu Kristo. Tua mtungi wako baba. Tua mtungi wako kaka. Tunategemea nini kwa finalist? Kaka, umefika pale nyumbani kwa shangazi, kwa mjomba. Mimi nategemea mtoto wa kiume, eh? Mtoto wa nini? Wa kiume. Wewe ni baba mtarajiwa, si ndio? Umefika pale nyumbani, Mungu amejalia sehemu unayoshukia kuna hata geti au mlango. Najua kila nyumba ina mlango, si ndio? Kila nyumba ina mlango, ina kageti. Wewe mtoto wa kiume kweli unazurura unazurura na mtungi wako huko, unazurura unazurura mtaani, ikifika jioni unakuja unakula, si ndio? Yaani mtoto wa kiume hata hujui kama mlango umefungwa. We baba we, mwambie mwenzie, we baba we. Tumsifu Yesu Kristo. Hey, show your manhood. Eh? Lazima wajue baba ameingia, wajue kaka, si ndio? Unaenda kwenye jamii unakuta wadogo zako form 1, form 2, darasa la 7, wengine vidudu. Inategemea unaenda kwenye nyumba gani, si ndio? Wengine watoto wadogo kabisa, lakini wakiona aseme kaka ametoka chuo ameingia. Kaka amefanyaje? Ameingia. Unapokaa mwenyewe unajua kaka ameingia. Kaka mwenyewe mlegezo uko huko. Mdogo wako tu, kaka pandisha suruali, maana haelewi. Si ndio? Anajifunza nini? Toa nini? Mtungi wako. Nenda na positive feedback kwa wale wanaokuzunguka. Umekaa pale kaka, ni nyumba kuna vigarden garden ya mkini, si ndio? Au kuna mazingira tu ya kawaida, kuna majani, kuna nini? Na degree yako. Tua mtungi, fyeka majani. Mwambie mwenzako tua mtungi, fyeka majani. Wao tofauti. Wale waseme kaka amefanyaje? Hata wasiposema. Jamani, sisi nikwambie kitu. Kwenye dunia hii ukisubiri uwe appreciated, utasubiri sana. Mimi na besti wangu hapa nikipendeza mwenzangu naangalia ameniwekea kioo kizuri nyumbani. Nitajiangalia huku, nitajiangalia kule, nitageuka, tumemaliza tuondoke, bado. Afu nitasema nimependeza. Kazi kwake ambaye hajanisifia atajijua nani mwenyewe. Sasa usisubiri uwe appreciated na mtu, sawa eh? Fanya kiasi ambacho hata wasiposema kimoyo sasa, jamani Vedas amekuja, sijui nani Jacob, si ndio? Samuel John, umeona nje kulivyofanyia usafi. Yaani hata watasema, inawezekana hata unaongea naye anakuchukia kwa sababu una degree yeye hana. Si unajua jamani jamii zetu au wenzetu tunatoka sayari ya Masi. Hii dunia inawezekana hata unakaa na mama Yamkini, si ndio? Au mtu tu hawakupendi kwa sababu basi una degree, anakuona unajisikia lakini hujisikii, sawa eh? Fanya kitu cha tofauti kaka, si ndio? Mdada umefika pale kwenye nyumba, umekuta unaamka saa ngapi? Tumsifu Yesu Kristo. Wengine wanasema eti maliza maliza maliza, muda umeisha, ndio kwanza umeanza. Unaamka saa ngapi asubuhi mdada? TUA mtungi wako, amka nini? Waone tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Waone tua hizo ndo wanasemaga, hizo ndo added advantages. Hizo ndo added nini? Advantages. TUA mtungi wako, amka asubuhi, saidia, kama ni vyombo osha. Yaani hata house girl wa ile nyumba anatamani kila siku uje, anajua ukija, at least nafanyaje? Napumzika. Hata mama wa nyumba hata kama ni mkorofi, lakini akiangalia, hey, umekumbuka na kufua yale mapazia jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Hey, sijafua muda. Yaani mwenyewe hata sikusema, lakini kimoyoni tua nini? Tua, nenda na positive nini? Feedback. Umefika kwenye jamii. Jamii zetu tumekulia kwenye mazingira yayo. Wengine wazazi wanapika vitumbua pale, si ndio eh? Wanapika chapati. Baba yako anafanya benki kuu, Mungu akubariki sana. Hebu jipigie makofi na vigelegele. Si ndio? Full kipupwe. Lakini jamii zetu nyingi tulizotoka, wazee wetu wanafanya kazi za kawaida tu. Umetoka na degree yako sasa, umefika pale nyumbani. Mama, baba labda wana mikaa wanauza pale, sio biashara vya hapa na pale. TUA mtungi wako. Tunataka Mungu akuinue. Mungu anawainua wanyenyekevu kutoka chini, wanawapeleka kuketisha na nini? Wakuu. Achana na degree yako, nenda katafute zile value added advantages. Jishughulishe. Umekuta kaka, mjomba, sijui kaka, baba, nani anafanya welding, si ndio eh? Wanachomea ni fundi anachomea machuma. TUA mtungi, jifunze. Wewe si baba mtarajiwa na mama mtarajiwa na padri mtarajiwa na sister mtarajiwa, si ndio? Kila mahali watu wafanya kazi, si ndio eh? Aha. Sasa unachotakiwa kufanya, TUA mtungi, nenda kwenye welding, muulize unafanyaje, vaa kofia zile, ingia kazini. Huyu ndo kijana wako? Ndio. Hata ndio huyu eh. Sio yeye amemaliza pale chuo kikuu. Chuo kikuu pale cha Dar es Salaam nimeona baba. Si ndio eh? Lakini anasemaje? Tua nini? TUA mtungi wako. Yesu alifanya carpentry, si ndio? Alikuwa seremala, alipiga randa na babake. Anajua, si ndio? Mama anapika chapati, eh? Kucha huku mama. Huko umetoka chuo kikuu, si ndio? Ukienda basi hapo hapo uko kawaida, umeweka na vikope na kwamba watakutambuaje? Alijisemea best, siku ukiweka nitakuvua usiku hizo kope au nitazipunguza. Sasa ni nini? TUA nini? Mtungi wako. Give them positive feedback unapoenda kwenye jamii. Jishushe, jishughulishe na mambo ya kawaida ya chini kabisa. Nenda fanya kazi, nenda jifunze, jifunze, jifunze. Mama anashona pale, eh? Kushona uzi. Nani anajua kuingiza uzi kwenye mashine mpaka ushone? Mnajua eh? Ni process, ndio? Kwa hiyo unaingiza hata hivi. Kuna eh? Na mama anza kujifunza vitu vidogo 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 vidogo. Mungu anakuja. Rebeka, wakati Isaka anatafuta mke, yani wakati watu wanatafuta mfanyakazi, Mungu anaangalia. Ushuhuda wa mwisho namaliza. Mr alikuwa akitoka shule, mamake alikuwa na hoteli anauza chakula zamani. Akitoka shule, kijiji kizima walikuwa wanajua akija Arbogast